Kongwe Fundi Saiya alikuwa na mechi hapa Yombo Arena dhidi ya Dogo Sisco. Mechi imedhaminiwa na tajiri Dani Denyo kutoka Moshi, na kwenye ngoma 24 amefanya comeback ya kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Bwana Fundi Saiya, mechi dhidi ya Dogo Sisco, mchezaji mgumu kabisa wa Tanzania, umeionaje?
Kwa kweli kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia hii mechi tukaicheza kwa usalama na kumaliza kwa usalama. Pili bwana nimshukuru mdhamini bila kumsahau bwana Dan Denyo. King of draft, mfalme wa draft huyu na mdhamini bora kabisa huyu bwana Dan Denyo.
Ndio.
Mungu amzidishie, ampe umri na amzidishie kwa sababu aendelee kutudhamini sio cheza mabao, kwa sababu anajitolea sana yani. Si jambo dogo hilo analofanya. Pili, naomba bwana Dan Denyo, kazi uliyotaka niifanye nimeifanya. Kwa nasubiri zawadi pamoja kwamba uliweka shindano, lakini najua kuna kazi ulinituma. Baada ya kuona watu wanaikimbia. Unaona bwana? Kwa hiyo nimemfunga paka kengele. Kwa hiyo nitasubiri zawadi zangu bwana Dan Denyo bila kusahau zawadi unipe. Unaona? Kwa sababu kazi hii ulinituma Kinyemela, nimeshaimaliza ile kazi.
Ndio.
Pili nimshukuru bwana Java. Unaona bwana? Baada ya juzi ile mechi mimi kuwekewa, Java aliniambia na kupa game za fitness kama tatu. Nikamwambia nigee tu, mimi siangalii game, siangalii pesa wala nini. Nikagaa game ambazo ngumu ngumu. Kumbe mimi niko na lengo langu. Ushaona? Lengo langu hii mechi. Java akaniambia mechi ukishinda. Unaona bwana? Yaani kwamba utafurahi. Bwana Java ananiambia tena naye kazi ulinituma nimeimaliza. Ushaona?
Umempiga kiroba mtoto.
Ile kazi nimeimaliza, itangulia na goli nikampiga kiroba, shughuli imeisha. Na hii sio mara ya kwanza. Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi mwaka 2023 huyu bwana mdogo alifunga watu wengi sana, nafikiri watu kama karibu 40 50, akatangaza mimi sifungi tena bao. Nikagawa mzigo leo nikatusha mimi nikaenda kucheza naye Mbagala. Kama na watu wana kumbukumbu nazo. Alinitangulia goli 3-1 mpaka tegea 5 nikampiga goli 4-3.
Ngoja tumsikilize fundi.
Ushaona? Leo nimezidisha tena. Ushaona bwana, baada ya kuonekana huyu mgumu kufunga michezo 24 nimemdondosha tena. Na hii leo mechi ya leo nilikuja kwa sababu nilipania sana, kwa sababu aliongea maneno mashombo kwenye group, oh mimi tena nirudishe sare, sijui mimi mchezaji mdogo. Kitu kilinikera sana kile. Sasa sikutaka niongee kabisa. Ila nikasema mimi wala kazi nilotumwa si stoki nje ya reli. Leo nimekuja nimemkamata mtoto nimempiga kwenye reli hapa hapa relini. Chali mimi huyo anaondoka zangu. Mtoto kabaki analia kwa, muangalie mtu analia, asiende kujinyonga.
Haya, ona fundi mkongwe Saiya, hongera sana kwa kuibuka mshindi mechi yako ya leo bwana.
Nashukuru sana.
Jukuu Fantastic Sound, mchezaji mgumu kabisa anajulikana hapa Tanzania. Leo alikuwa na mechi dhidi ya mkongwe Fundi Saiya huyu kutoka klabu ya Kitunda, na kwenye ngoma 24 Sisco amefanyiwa comeback ya kufunga goli 2-1. Bwana Fundi Sisco, mechi na Saiya umeonaje?
Mechi ilikuwa nzuri, mpinzani alikuwa anacheza vizuri kwa sababu mwenzangu sasa hivi kapata mazoezi mengi, yani kacheza na watu wengi, kwa hiyo nimpongeze, ila mimi nachohitaji zaidi mazoezi.
Ndio. Ndio.
Nadhani nikipata mazoezi nitakuwa kwenye ubora. Na anacheza vizuri, ila namuomba revenge bwana. Boss Java, Dandenyo, naomba revenge bwana popote mlipo bwana.
Unapenda kumwambia nini mdhamini wa mechi yenu Dan Denyo tajiri huyu?
Bwana Dandenyo nampongeza sana sana kwa sababu ni mtu anajitolea, yani kaanza kudhamini huu naenda hata mwaka wa 5 au wa 6. Kwa hiyo tumpongeze sana, hata Boss Java tumpongeze. Ndio hicho bwana, sina maneno mengi sana.
Basi hamna shida fundi, nafikiri ombi lako la revenge wadhamini wamelisikia na watalifanyia kazi.
Haina shida.